Na Mofaya wa Kayole Central. Hapa kuna watu wa Kayole, naona wamefurahi. Tuko na Senje ya wapi? Ann Makawa na hao wawili mji sasa, na huyu ni Njeri. Yes, Njeri pia ametoka hapa Roysambu. Karibu. Njoo karibu. Kuja niambie jina. Dorcas. Oh, Dorcas Mugereri, si ndio? From Embakasi North. Asante sana. Kuna mwingine? Yes, Kahawa West, eh? James Mwangi Maina from Kahawa West. Huyu Embu. Oh, huyu ametoka Embu. Pia yeye ni MCA wetu, karibu sana. Lakini ungekuwa Embu ground uombe kura. Yes. Eh? Michael Kitwa Zimmerman, chama gani? Chama cha Kazi kutoka Zimmerman. Asanteni. Huyo wa Embu anasimama women representative. Embu County, yes. Kipipiri. Na jina Solomon ako independent kutoka Kipipiri. Hao ndio tuko nao. Na Your Excellency, just allow me niseme tu asanteni kwa kanisa, tunawashukuru. Leo ni siku ya kushukuru Mungu. Hii safari mnajua haijakuwa rahisi na mmekuwa mkituombea. Mmeona yale ambayo Deputy President amepitia, yale ambayo mimi nimepitia. Leo asubuhi nikisoma Biblia nilikuwa nimesoma hadithi ya huyu jamaa alizaliwa akiwa kipofu, na wakauliza ni kwa nini alizaliwa kipofu, ni kwa sababu ya dhambi ya baba yake ama ya mama yake? Lakini wakasema it is for the glory of God to be seen in that person. Ile safari ambayo tumepitia ni kwa sababu ijulikane, kwa sababu ingekuwa rahisi sana kama deputy president angekuwa hana changamoto, kutoka deputy president tu aende tu aslide akuwe rais. Ni kweli? Hata mimi ningekuwa tu hivyo tu, juu alianza kusema nilifika class 2. Lakini ile mambo tumepitia ili ijulikane vile inasemekana kwa Biblia Zekaria 4:6 that sio kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu, na tutakaposhinda, all the glory will go to God in heaven. Dunia na umetuinua. So asanteni sana na Mungu awabariki.
Okay.